Kuboni luku yake.
Yeah, katua nikaa naenda maandamano. Yaani we, tibu niambie kama unaweza pelekea huu rora show ati this is my husband. Guys, you know my mama, this is what I want to marry. Like unakaa niko naenda maandamano.
Hey, lakini Salome pia wewe juzi tu ulikuwa unataka jambazi. This is your type bana.
Ah, na nimesema nini?
This is your type.
Hapana, nimesema nini?
Kwenda huko.
Last show I was, this is what I wanted. But right now, as I said, I'm an HR by profession. I want to get niggas.
Sasa mbona una change accent?
Ah, kwenda huko.
Where?
Is your type.
Yeah, no, it's not my type nigga now.
So sasa unataka nani? Utaki jambazi, unataka nani?
Hey, is it tutaibiana roho? Hapana.
Unataka nani?
I mean, it took the dark child.
Hapana, tafana kila mtu.
No, Salome, the DJ is off
Sawa, lakini sawa.
Kila mtu
limits.
Hapa shida ya Salome ni hiyo.
Salome, kwenda huko.
The
Salome
Anataka kila mtu bana.
DJ is off limits.
Salome, hata wewe juzi si ulikuwa unataka Steve Simple Boy, shida yako ni nini?
Tulikuwa na wewe nikimtaka.
Chukua jambazi wako muende home.
Wacha niongeleshe Liz kidogo hapa. Liz, sasa uko poa?
Fiti. Uko poa.
Last time ulikuwa umedai unataka chali kwa 30 years and above.
Kabisa.
And for the first time tuko na msee kwa 32 years.
Kabisa.
So nini imefanya uka switch off?
This is a very shakaholic situation. Kutoka Kamiti mtu yangu sio CV poa. I'm from Nyeri. Na naona watu wamestuka vile nimesema I'm from Nyeri. Kwa nini wamestuka? And I've not been accused of anything yet.
Manake Nyeris are known to be panga pap
Chop chop.
Asante.
girls.
So the moment you have a CV ya Kamiti, kitu ya kwanza nitakuwa scared because I also don't know kama ni ukweli ama ni uro.
Oh?
Unaweza kuwa ulienda kusafisha jina. Hii ni Kenya. You can clean your name with money. Yeah, so the moment you have a CV ya jela, it's a bit shakaholic.
All right.
It's a bit shakaholic.
Yasmin?
Yeah.
Yes.
It's a bit shakaholic.
It's very, and there's a reason why I'm not even making jokes on this one. Eh? It's a komsi komsa, it's a delicate kind of a situation right now, right? And I love the fact, one thing I respect about you, bro, umesema, you've been very firm kusema ni aje, ilikuwa accused.
Yes.
Na unakuwa accused and then unajiprove beyond reasonable doubt kotini.
Doubt.
Either uko guilty ama uko guilty in terms of kukesi.
Ofu. Ofu, can I say something?
Na
Sorry to interrupt you. The fact that he told us that he's from Kamiti, that's a plus.
Yeah.
Because angetaka angenyamaza hiyo story na hakuna mtu angejua hiyo story.
Nice.
Si ni kweli?
But also another thing, Dark, eh? Kitu moja mu believe ni moja.
Yeah.
Ni whether found guilty or not, whether accused or you literally did the crime, eh? I love the fact that kuna watu wametoka nje, ndio walido hiyo crime, lakini wametoka wamereform, wamejiclean up, na wame back in the society, and all they're doing is changing lives na ku make sure my youth man hawajipati huko ndani pia.
That's very
Right?
Kidogo Ofweneke.
Doctor.
Nina initiative.
Doctor. Doctor.
Dr. Ofweneke.
Sawa daktari. Nina initiative inajiita Mfungwa ni Binadamu Initiative.
Wow.
Nazunguka prison zote Kenya nikipreach kuwa crime ni Z.
So now, ladies and gentlemen, let's take a look at the second profile.
The time naenda jela nilikuwa na dem. After kwenda jela, stori za mtaani huwa ni huyo ameenda hata wairudi. So aliamini ile ule ameenda hata wairudi. So akawa hata hakuji kuniona. Nikakuja kuambiwa ni mamangu. Huyu mtu aliolewa na alikutoka. Nikitoka jela after miaka 5 kutoka, nikakuja nikapata mtu aliolewa zako na watu ikawa wengine watatu wameongeza juu yake. Sasa hiyo nimesonga. Wakati nimetoka jela kurudi mtaani, obviously mtu ataulizana huko unapatana na mademu wengine, but kulikuwa stigma ya kwa mfungwa. So unapata mara nyingi nikipata dem tunaenda hivi hivi polepole kidogo ananitoka. Sitaweka blame sana kwa hao madem au niliachana nao. Naweza weka pia blame kwangu kwa sababu kuna vile ukiingia jela unakuwa conditioned design, unakuwa mjela sana, unakuwa na umauru nyingi. So nadhani pia umauru ilichangia ama dem kutoweza kucope na mtu kama mimi. But as we are speaking na work on it cause naendaga counseling. Mtu mwenye ndapata mwenye ataniuliza na bring nini kwa table, kwanza kitu ya kwanza ukijua kaploti ni price, na nitajaribu kadri ya uwezo wangu niweze kumfikisha kwa nchi ya maziwa na asali kiumtaani, pia asilete unyosonyoso nyingi. Meanwhile pia ye pande yake lazima acheze kaa yeye.
Ikifika in terms of looks, kitu ya kwanza si lazima ajibebe kimwanamke, yani vile inafaa mwanamke anafaa iwe mbele iwe nyuma, isiwe yote inakaa mbele. Yani kitu pia nikitembea nao maeria, mimi ni mswa Kayole, nikiingia nao Kayole watu wanasema buda hii imetii. Nikigwethi gwethi.
Again, ladies, now we still have Faith. And we have Kyla, whose lights are still on, red light is still on. So now I think it's time for us to make a decision. We've had a second impression, we've seen the second profile, so we need to know, are the two ladies still interested in the gentleman on the show? So Kyla, Faith, in 3, 2, 1. Let's go. Alienda counseling. Shida iko wapi? Amesema anaenda counseling saa hii. Ako sawa. Shida iko wapi?
I think first and foremost, umsee ni mtrue kabisa. He's very honest. I don't think kuna mtu anaweza kuja admit Kenya ameadmit.
Okay.
But issue ni mimi tu. Mi ndo niko na maishu zangu. But when I'm true, you're very nice. Whoever will get you will be very lucky. But
Walai, walai.
Faith, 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 you're on. Talk to us.
Nimependa vibe yake, ako simple. Unaona vile ameexplain profile yake kuhusu life yake, dem yake alikuwa na dem, wakakuja kuachana. Mi personally, mi napenda relationship za mbali. Unaona huu msee amelearn things huko ndani, msikuje kumjudge useme kwamba ni mbaya. As according to nini body fit yake, mi nimependa, mi napenda machali wenye wako wanono kiasi na plus hiyo height imenipendeza.
Imeenda.
Si unono, ni kumanga poa na kulala mapema.
Eh, unajua huko ndani watu hulala mapema, unajua.
Imeenda.
Lakini sahii si long distance. Ama ulikuwa unasemaje? Sahii ako hapa.
Eh.
Amekama, Plus ni msee hardworking sana. Unaona vile amesema nikitaka kitu atanifanya ni feel kama niko kwa maziwa. Ya, mimi sitamuitisha vitu vingi, sote tuta play the same part.
Mtahustle pamoja.
Walai.
First of all, I believe in second chances. Okay, kwa profile yake half the time niko kuna float, lakini nimeunderstand na nikamwelewa. Na ndo maana naona alipoingia hapa alikuwa a little bit rough on the edges, but right now it makes a lot of sense. Okay, in fact I'm a bit sad hakupata lights mingi, ni moja peke yake. Okay, kama vile wamesema he's honest. Okay, alafu ni kweli mtu akiingia jela hata kama ni one year hatoki the same. The fact that anaenda counseling, kuna wengine wale hawakwenda jela wamebeba baggages na vioja chungu nzima, they will have a lot more issues than the young man we see in front of us.
Right.
So before we reveal the dream girl, how are you feeling? Juu sasa kila
Mi na feel bie. Pia nashukuru kwa hii opportunity kidogo nimepata, cause nikizunguka kila mahali huwa watu wananiuliza story ya prison, lakini hakuna msee ananiuliza na hii upande ingine ya Ngorongoro kunaendaje buda. So unapata mara nyingi hii area ndio imebidi
Goro. Ndio tunajua Kamene Goro, lakini sasa Goro.
upande ya roho, roho ni ngoro.
Oh, ah. Oh, Goro. Ah.
Okay.
Huyu na accent ya Kikuyu ningejua.
Okay.
Ah. Ah, so hebu tuambie mambo ya Goro.
Aki tena. I can
So
So what type of a man are you?
understand him.
Wewe ni mwanaume aina gani? Wewe ni tough love ama wewe ni msi sentimental, ma flowers, chocolates nini nini?
Buda, story ya tough love ni ngori.
Eh.
Unajua makwela lazima umtreat tu fiti. Ni binadamu mwenzako.
Nice. Ah.
Unajua huwezi
Sina mad respect.
mpeleka kiumauru.
Nice.
Unashika, lazima umpeleke tu fresh. Mambo yake tu, umpeleke tu mambo yake.
I feel bad for Kaploti na feel vibaya hujapata mtu.
Faith, come, Faith.
Walai usifeel vibaya. Huwa inaeleweka hii mambo. Kuna mahali Kuna kitu utakosa, kuna kitu utapata.
Faith bado yuko.
Na yote ni maisha.
Si ndio? Aya, wacha tu call out Dream Girl mwenye ulikuwa umeniambia. So the Dream Girl was Benta.
Come hapa. Ona vile amemwangalia.
Hakuna tofauti sana.
Eh?
Kaploti. Benta. Kwa nini ulimkataa?
Unajua Benta nimemchagua juu ya sitaki dem tena tall burger kuniliko. Unashika?
Tall burger.
Eh, yani mrefu, unajua?
Basi pia na
Mi ukiangalia mi ni mshort lakini si mshort kila department. Sawa? Na nikipata dem mrefu itakuwa ni zogo kila saa tu niko hivi buda. Haiwezi. At least mtu tunapeana level level yani.
Bas.
That's why niliangalia Benta.
Right. Benta, how you feel that now? Where's the other microphone? How do you feel?
About this?
Yes.
It's a no.
It's still a no.
Reason? Ebu give us your reasons, Benta.
Okay, I don't judge you from your past because everyone, kila mtu anakuanga na past yake, but now, guy kidogo, I don't understand actually, mi sielewi hiyo lugha unaongea. For real, I don't understand. Mi sijui nini hizo unasema.
Utalearn. You see, I'm learning.
I no, I don't want to learn, Mama.
No. You see, there are so many people who get married to Germans, Spanish, and they learn the language. So if it's Sheng and it's local, you can learn.
Yeah.
I've learned.
Mommy, I don't want to learn.
Did you?
Why not?
I don't want to learn from him. Like, I
Utaanza kwa yeye, please.
Lakini niulize.
Wacha nimwangalie cheki fresh, huyu ni wa fresh.
Na ngoja, nataka niulize. Mbona tuwe wa rahisi sana kujua lugha za kigeni lakini lugha ya kwetu hatutaki kujua?
Exactly. Hivyo ndo nimeuliza.
Haya, sawa. Faith, ulikuwa umezima your booth na ukaakisha.
Can I say something, please?
What made you change your mind?
But Mike.
What made me to change my mind? Because niliona profile yake nikaona umsee vile mama amesema mtu akitoka jela life yake hukuwa different. Plus umsee kuna venye ameingia sijapenda vibe yake mwanzo, but ameanza kuexplain hiyo life yake, nimeona umsee ni mpoa. Nilikuwa natafuta msee ka huyo, lakini so si amependa huyo, hata kama amempenda bado mi nampenda.
Diana, Jasmine alikuwa anataka kusema kitu.
Yeah, I wanted to say this. Kuna watu wengine huwa like wanajifanya ama niseme huwa wanajisikia yani ati some of you girls I know very well mnajua Sheng, na kuna wengine najua very well mmeelewa kitu anasema, ni ile tu standards zenyu venye mmezieka iko huko juu sana, juu venye yako nini nini, but let me tell you something, maboi wa ghetto ni wa true manze. Like, you didn't know.
Alafu Jasmine kuongezea.
Yes.
Waache kusoma Standard washuke kwa Taifa Leo.
Haya.
Sawa, Kaploti.
So, unaionaje?
Sasa juu Faith amesimama hapa na anakudai.
Eh.
Unaonaje? Unaona pia
Unajua kitu ya kwanza, Faith ana attribute moja, ye ni right to die. Na hakuna kitu fiti sana kwa mjela amepata right to die. Bonnie and Clyde.
So, Kaploti unasemaje? Unasemaje hapo basi?
In brief,
Tumalize story.
Si kusema nayo nayo.
Sasa mazee, hapa itabidi mazee uende mfunge pingu za maisha.
Ofweneke unafaa upigwe kwanza rumande.
Bro, always a true man mazee. Appreciate sana.
Oh, that is so
Umepata mkola wa yours. Washapata mazee. Mzangila wa yours. Bro, beba kitu yako mkiomoka.
Acha hizo.
Mwenena.
Nashukuru sana.
Mmenifanikisha, nimepata jiko, kile imebaki naenda kuongeza tu makaa.
Sasa juu mi ni makaa yako, si unipepete. All right, kuja babe. Kuja.
Aki Wafu, you created a monster.
And of course, ladies and gentlemen, we will see you after a short break. This is Hello, Mr. Right. Kenya, what's up?
5 years from now, mi na umse tunajiona tukiwa na business yetu kubwa, tumegrow.
Watu hizi unajua lazima. At least nimetoka pia na one month subscription ya StarTimes, ambapo pia ndakuwa nikiwatch ball. Unajua mi hupenda kuona ball, lakini pande ya mrembo wa kwangu, si pia atakuwa anacheki mambo yake, si unajua mambo ya watu wa hii side ingine huwaga wanaona mambo yao, unampea space yake, anaona vitu kiasi. StarTimes imeleta kila kitu tuone hapo pamoja pia.
And of course, karibuni sana Hello Mr. Right Kenya, wapi makofi? All right, ladies and gentlemen, so we had Faith leave, and of course, just like Diana said, that was a perfect, perfect match. And that lady, I think she exhibited as, I think it's one of the highest qualities that men have been trying to look for in a woman. I am not saying, before Mom and Diana come for me, I'm not saying that now, ladies, you should get comfortable around struggling.
Yes.
All right?
Yeah.
But what I mean is, find a person who has looked like they have potential, somebody who has a future, somebody who has a plan, a goal, a vision.
Back him up.
All right? Then because the work of a woman, or one of the most blessed jobs about a woman, is that you guys are multipliers. We give you what we have, and you guys multiply. All right?
All right, ladies and gentlemen, so Faith has found her Mr. Right, and it's about time we introduce lady number 2, and that's none other than
Gazelle! Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi wewe? Girl, I wanna be with you.
Hey. Hey. Gazelle.
So what's the correct pronunciation for your name?
It's Gazelle.
Gazelle.
Yeah.
Like gazelle, the animal.
Yeah, gazelle.
Do you easily fall in love?
It's not that easy.
Just move closer to the microphone now.
It's not that easy.
Why?
Huwa siachwagi. Mimi ndio naacha.
Umeacha wangapi so far kwa CV?
Since I come here in Kenya, wawili.
Oh, you're not Kenyan?
No, I'm not.
Where are you from?
Rwanda.
Ah, no wonder.
No wonder her name is Gazelle.
Yeah.
Welcome to Kenya, Gazelle.
Ah, murakoze, murakoze. Ah, murakoze.
Gushima.
Ah, ishimire.
Ah, we wacha.
No, guys, I did my nursery school in Kigali. Yeah. All right, so ladies and gentlemen, hello, Mr. Right Kenya. I think it's time for us now to bring the final gentleman on tonight's episode. So please put your hands together as you call on the show, Mr. Right.
Thank you, Maggie.
Oh my God. Oh, oh.
Gazelle. Mnyama wewe.
No.
Naingia madem karibu watoe vitu waanze kurusha hapa. Muona Maggie hajai smile kama Gazelle.
Smile kama, sorry, kama mnyama, sorry. So,
I think this one is looking sharp.
Yeah, na huyu kwanza ni model. Unaona wako na ile signature ya stand. Umeona, I don't know, Jelo, no, umeelewa kitu.
Kijana amekula luku bro.
Luku poa sana.
Amekula luku na ukikuja sokoni lazima.
Ah, bro, I love. Lapel iko on top, iko na flight sign. That's a nice one. So, my G, I want you to look around.
Wacha nimuulize nini hiyo umeweka kwa masikio?
Oh, this is my communication gadget. Yeah.
Donge.
Hiyo kitu inaitwa Bluetooth lakini ametumia jina ngumu.
It's your communication gadget.
Yeah, it's my communication gadget.
It's okay. It's all right.
Ah, it's a communication gadget. Kwa hivyo umetembea na tablet huko nyuma. So I want you to look around. Check among these beautiful ladies you have on the show. Just in case you were to end up with one of them, who would that be? And please do not tell us. Don't show any indication. Don't point. Don't do anything. Come and whisper into Diana's ear.
Okay.
All right.
Aya. Aya. So, ladies and gentlemen, it's about time we check out his profile number one.
Naitwa Stevo, mimi ni accountant. I do accounting in various organizations. I'm also a model and a fashionista. I'm 26 years old. I'm single because we broke up with my ex. It was a dramatic relationship, and we called out a break. We've dated for almost a year.
Think. He's an accountant. That's a very respectable career. He's well groomed. He owns some assets, communication device. So ladies and gentlemen, in 3, 2, 1, if you don't like him, if you don't like what you see, then switch off your light. Gazelle, hata ukajipatia kazi, ukatoka nje, ukateremsha skirt, ukafanya vile mnafanyanga pale kwa airport ya Kigali. Ni nini kimekufanya wewe hata hujaona hakuna kitu hapo?
Yuko serious sana.
Unataka mtu mwenye ana smile smile?
Yes, yes, umevaa suti, unakaa poa, you understand?
Wacha kunidescribe, eh?
Uko na job. Uko na job yako, you understand? But you have to smile for, you know. Una smile, yeah, unanismailia, you know, stuff like that you
Bro, wewe smile. He's smiling.
Sasa anakusmailia na bado hajakuchagua, anakusmailia aje?
Hey.
Baby girl.
At least amedance na yeye. Sasa ulikuwa unajisumbua
Yes.
Baby girl.
ukiwa pale.
Yes.
Tulia.
I thought he's the one. You understand? So, nimezima because
Kama umezima, nyamaza, acha kuongea zaidi.
No, they asked me a question.
Ushazima. Ushazima.
We, rudi
Ushazima.
Question. Najibu kwa nini nimezima? You understand?
Kwa nini?
Nimezima kwa sababu nimeona yuko serious sana.
Wewe unataka mtu.
So, I want to go back where I come from.
Wewe guys.
Where I come from.
Okay.
Yes.
First of all, you are not just my type, so it's okay. You are not my type.
Nigga, turn off.
You can be.
Just turn off.
We.
Hata huwezi kuwa.
We, unajua
I'm sorry.
huyo ni
Sorry oh.
Hata I'm sure wako akuchague. Ama ulikuwa mchague?
Unajuaje?
Ah, ulikuwa mchague?
You are not my type. In fact,
How did you
You are not his type.
just turn it off.
We guys. Aya. Aya. Nakwambia mademo wote uko na ka psycho fulani ndani yao.
Na wewe kuchagua.
Mademo wote wanakuwa na ka psycho. Umeona hiyo psycho imetokea?
His type.
Oh,
Ah.
I said you ain't his type.
Anastasia, Anastasia.
Oh, Anastasia, where are you going?
Amesikia wivu vile Umesikia wivu vile nimemhug.
Sasa unaenda huko kufanya nini? Utachapwa na Mrwanda wewe.
Umesikia wivu vile Umesikia wivu vile nimemhug.
Alafu
Akina namfuata.
Sasa achoose aje na Gazelle hamtaki. Ehe.
Hata nyi wote hawataki.
Okay. I want none of them.
Wow.
I want none of them.
I want none.
Okay. Hautaki any of them. Sasa after hiyo vita yote mmepigana.
Yaani after nimekupigania.
Okay, I don't like drama. I don't like drama. I don't like drama.
Okay.
Okay, I'm not in drama. Me, I don't like drama. So that's why I would just say that I don't You.
Okay, drama.
Yeah.
Okay.
After amekupigania hiyo yote unamkataa kweli?
Ofu.
Okay, ma'am.
That's a bit mean.
Really?
I mean, she came all the way. She came all the way. Even if you don't like her, you should have said that.
I don't need the drama.
You should have said that.
The drama. The drama.
She's fighting for you.
I You don't like drama.
Is that drama?
But I'm
All right, wacha tusikie kutoka Caroline.
Okay.
Caroline.
Okay. Second profile. Oh.
Before second profile, Caroline.
Okay.
Today you're composed, umenyamaza. You're just putting them off, off, off.
I'm telling you.
No, it's not.
It's not. Is it on now?
Yes.
Can you hear me?
Yes.
Yeah, I can hear you.
First of all, you look really nice. Nimezima taa.
Okay, thank you.
Yes. Kwa sababu nafikiri, how old are you?
I'm 26.
I'm a grown woman, so I need an older man. So I'm not saying that it's bad. I know age is just a number, but it's just my preference. You understand me?
Yeah.
You look really good. I like the fact that you've really tried. As you can see, show tangu tuanze, mabinti jamani, si ndo wamejaribu? Pia machalie mkikam, pia nyinyi mna clean up vile. Take at least, mnaona vile anakaa? Si anapendeza kweli?
Kabisa.
So hapo kwa luku baba umejaribu kweli, si ati nini. Lakini unfortunately miaka tu hiyo tu kwangu tu ndo tabu.
Yeah.
Na
Lakini uko tu fine.
Age is a number.
unasikia hivyo, Mr.
Age is just but a number.
Accountant, Mr. Accountant.
He's an accountant.
Tunaweza pelekana, I'm a lab technician. Tunapelekana vizuri, sijakataa, lakini tatizo tu moja tu, preference yangu, si ndio hivyo?
It's awesome.
And did you hear that? Did you get that? You're not her type. But did you see the way she declined in a very respectable way?
Yeah.
You are very mean to her.
No, I didn't like the drama. I am not a drama man.
I get you. But did you hear what she said? You are not her type. That's why Diana noticed. Did you hear the way she had that conversation?
Yeah.
This lady came out kukutetea. Went and pulled the other lady who was this.
I'm not a drama. That's why I decided to decline it.
No, you are no.
Yeah.
Right now.
Yasmin.
Yes.
Do you think that was, I mean, do you think that was drama? I don't know. I'm just asking.
No, no. Actually, that was not drama. Hiyo ilikuwa tu a normal situation, dem anafuatia chali yake. That's it. Haikuwa drama.
Okay.
For me, it was not like that.
All right, Profile number 2.
Okay, my understanding to love is love is taking best interest of someone. Let me say I'm a man, understanding my lady and showing up in her low moment, being there when he's happy. That's what I know is about love. Natafuta msichana mrembo, msichana mwenye naweza toka naye any place, naweza pop out naye any event, na msichana anajielewa, ako determined, ako understanding, msichana anaweza nipenda, a girl that is going to help me and motivate me to achieve and achieve my dreams and my goals. Anatafuta msichana ako miaka 23 hapo hivyo, 23, 24. In terms of finance, I don't believe in 50-50. Once she's my lady, I gonna support her, I gonna provide for her everything. Everything is gonna be in my bill because once she's there, when she's pregnant, she's already risking her life. It's about life and death. I won't mind akiwa na mtoto, lazima kuwa niambie, lazima tu discuss, aniambie kuwa niko na mtoto, lakini asikuja akanidanganya. Tukuwe katika makubaliano. Kwangu mimi dressing ni kitu ambayo mi huzingatia sana sana before nitoke kwa nyumba, na pia kwa msichana wangu nataka kuwe msichana ambaye anaonekana vizuri, hadi kwa kujivaa ni msichana ambaye anajivaa vizuri, msichana ambaye nikitokea naye mahali, tukienda naye hotelini pale kwenye dinner, tukiketi pale, najivunia kuwa huyu ni binti wangu na naweza furahia sana.
If you don't like what you see, kindly switch off your red light. Hey. Bente, unataka kuvunja mashini ya studio? Hey, karibu hata uvunje iende mpaka chini. All right.
Wow. Wacha tu focus na mwenye ameona kitu hapa, si ndio? Tracy. Aha. Huh? How are you?
I'm fine.
How are you feeling?
Good.
You think like you're gonna get out with somebody tonight?
But I can explain.
Unataka explain? Bro, that's not a very good statement. Imebidi ajiconvince mwenyewe sana. Explain.
So basically, when I came here, I wasn't looking for a boy. I was looking for a man. And to me, he looks like he knows what he wants in a relationship. He looks like someone who's, I hope, ready. That is my explanation, I hope. Not sure. But I like you.
Thank you.
Haya. Sawa.
Hey. Hey.
Nasema thank you.
Huh?
Haya, Gadget. Who was the dream girl?
The dream girl was Kaleche.
Ooh.
Mbona umemlet down hivyo?
Kaleche was the dream girl.
Okay, I don't love short guys.
Ka light skin.
No, imagine it's fine. Sa utadu. Sa utadu.
No. And I can't be turned on by a short guy.
Hey.
That's...
Oh my God, are we there yet?
Okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's
Turned on.
Well, I never understand this thing about tall.
okay. I don't It's your choice.
I mean, look at Kevin Hart and the wife. I mean, they make a beautiful couple. Though at times their photos look weird, we must agree that. But I'm like, either way, they are in love. I don't know, Yasmin, this thing about complexion, height, is it that much of a big deal as we try to make it look like?
Yes, it is, because this is the person that unaongelelea your future with. And most of the time, too, honestly, nakuanga, venye amesema, most of the time our parents, you don't want to walk out there with somebody that you're not proud of. Like, mtu akiangalia, angalia hao. Yani watu wanakuchekelea, ama you're just not happy with the person that you chose ama you are with. Na talking about Kevin Hart, hapo tunaongelelea pesa. It's money, you know?
Yeah.
I was avoiding to say that. I was hoping a lady would say that. And here you fell into my trap. Oh my God. Doctor.
Yes, sir.
You call literally your name is Dark, of course, which goes with your skin complexion.
Yes.
Have you ever met a lady who tells you, I'm sorry, you're a good DJ, you're talented, I love the way you play, I mean, I'm your biggest fan, but see me because you're not as light as I'd wanted?
Definitely. Yes, I have. Sasa, Kaleche ningependa kumwambia hivi, wewe endelea kupenda ma light skin. Siku ile mtakuja chapo pamoja. Yeye ndiye atabeba evidence.
Okay, napenda Chihuahua.
Lakini iko sawa.
Unapenda Chihuahua?
Yeah.
Yeah, only light skin guys will carry Chihuahuas. Sisi ma dark skin ndio tunakaa burnt offering, hatubebe Chihuahua. Tumezoea simba na Tusker tunaipiga teke kwenda huko. Mbamba hapa anaanza kusema, Mom, finally as we close up.
Yes.
Your advice to your girls.
To my girls?
Yes.
Of course, appearance ni muhimu. Na kama vile, I wouldn't have said turned on, manake by the time it's about turning on, you spend a bit of time with the person. Okay, lakini first appearance, first looks, you need to be something I like. Because at first, you create a love story, which is going to end up as a life story. But that love story, it has to be somebody who...
Mom, slow down. You create that ends up
a love story with a life story.
Wow.
That's
Yeah.
beautiful.
So appearance is important. Oh, thank you.
Kumbe ulisoma hiyo SMS nilikutumia.
So appearance ni important. Kama alivyosema, mtu ukiona this is my type. Ndio maana tuko katika Mr. Right.
Yes.
Hawaja spend time, hujui ni nani. Unakuja unaangalia, first of all, eye, lazima we eye catching, ni mtu huyu napenda. Alafu baadaye muta create the feelings. Ndio maana mi wanasema hakuna love first sight. You like, it's more of lust and then love.
That's true.
And then life.
That's true. Fantastic. All right. So,
Tracy put it off. What?
Already?
Yeah. Nini tena? Na tulikuwa sawa.
Ni wewe put off ama ni ginene imefinya? Oh.
I did, because I actually said I like him, but not, I don't feel like we can date, but we can be good friends. I like your vibe.
I don't like light-skinned girls.
Oh my God, here we go again.
Okay, now,
we cannot do it.
Now, listen, eh? Now, listen now. Mom, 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 allow me to speak your mind. Allow me to speak your mind.
Thank you.
Allow me to speak your mind.
Thank you. Thank you.
This is the thing. Now, I'm going to tell you this as not even a big brother. You're probably not too far from my firstborn. This is the thing. First of all, as a man, you need to learn one thing. These are beautiful emotional creatures. Everything they talk is from their emotions.
We are logic. And when it comes to logic, you must learn as a man, you don't have to invite yourself into every argument as a man.
Exactly.
At times you choose to take a step back.
Yeah.
Now, what I've learned with you, which is something very wrong and probably you don't need to do it again. You don't need to come back to every comment.
Thank you.
And it's such a negative way.
You get that was, I'm sorry.
But I was just responding.
Again, no. In fact,
No, let me tell you something. Let me tell you. You see, when you're corrected, you accept the apology first. You say, I take that, I understand, okay? Then you come and make your point. But you're not corrected and counter it with but.
Bro, Let me tell you, my G, I have probably dated as many more than you have all over the world. I'm in my second marriage. I know everything about women. So when I say, I know what I'm saying. So, see that for Tracy, that was unnecessary.
Understand, it's okay, it's okay.
Yeah.
Right?
Literally stupid.
For her, do you know how many men would wish for a woman to stand up for them in front of everybody?
That was drama for me. That for me was drama, and I didn't like it.
No, listen, there's this ego. I'm feeling there's an ego about your career.
Na hiyo ego apeleke kwenye
Bro.
You're arrogant, you're not confident, and that's such a turn off to anyone, no matter how much money you have.
Bro, ukakuwa pesa, ukakuwa na pesa yenye mimi na daktari tuko nayo hapa na bado tuko humble bwana.
And listen, bro. And listen, bro.
Utaenda wapi bwana?
Listen, listen.
Kidogo unajisikia vibaya.
Listen. You know, this is
Wacha nimtetee, wacha nimtetee. Mumemgrill sana.
Diana, usitetee huyo, aende.
Hey.
Ama tuseme it was a slip of the tongue.
No, it's not. He did it twice.
No, No.
He did it twice.
Okay, let me make this clear. Let me make this clear. Okay, let me make this clear. No, let me just make this clear. No. This is just my personality. It is my personality. There's no big deal about this. This is just my personality.
Mama atakupiga kofi. Simama tu hapo.
You did it twice, not once.
Yes.
Didn't you learn? She was not your type.
Yeah.
She said she declined in a very respectable way.
Did you hear?
She was not, even after picking her, the way she said no. You are so rude to
I told her that she is not my type. That's what I say.
It's the way you said it. It's the way you said it. Even how you said
It's the tone. It's
I say that she is not my type.
Was ready to
I cannot accept someone that I don't love.
Hey, mom is talking. Mom is talking.
Thank you.
When mom talks here, but they hapa mother akiongea kila mtu ananyamaza.
Let me tell you something.
Na kwanza toa mkono kwa mfuko.
This girl, before you even said anything, she went to confront her for you. Do you know how bad competition is? Look at these ladies. She showed you, she was showing off that I stand out here, I am. Akatoka huko kidogo akupiganie. Usipatie uchali mic tena. Wacha aende.
Aende. Aende.
Sura hii. He's not even handsome.
Enda, anajisikia.
Yeah.
Aishie.
Zidi yo.
Ladies and gentlemen, I remember all this drama. You can get it if you just get yourself a StarTimes decoder. And of course, tune in on Rainbow TV, or you might as well, what do you do?
Or you might as well get your smartphone and download the StarTimes On app and get yourself connected.
And of course, it has been one of those nights, one of those episodes, one of those conversations. I hope some of these things we talk about, Diana, Mom, and of course, our celebrity guest, Yasmin, of course, a Dark Child, and even I, some of these things we say is just not about for the contestants and the supposedly Mr. Right. Some of them are also lessons for you as well.
Yeah.
Ladies and gentlemen, of course, a big shout, of course, to Yasmin Saidi. Wapi makofi yake tafadhali, ladies and gentlemen.
Gertrude Mungai.
Wapi makofi? Dark Child himself, wapi makofi yake, ladies and gentlemen. And to all my girls on the show, wapi makofi yake as well. All right. Ladies and gentlemen, they call me the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, the chairman, Dr. Ofweneke is my name.
And they call me Diana Bahati.
See you again next week, same time. Mwah! Bye-bye, Africa, and have a good night.
StarTimes. Enjoy digital life.